Kutoka kule Kisii, rafiki yangu, rafiki wa Fred Matiang'i, Senator Onyonka akuje ahutubie huu mkutano. Karibu sana ndugu, na ufoke vile unafoka. Asante.
Nashukuru sana. Hamjambo. God is good. Lordship Bishop, I will not name everybody, but I want to say thank you for a wonderful sermon that you conducted. Nimekuja hapa kushuhudia mazishi haya kwa sababu Jamleck Kamau tulikuwa naye bunge. Kwa wale hamnijui, mimi naitwa Richard Onyonka, kwetu ni pale Kisii. Na Jamleck, from the time you left me, I've been in parliament for 23 years. So there's something I know. And I've listened to my brother Raphael Tuju speak because yeye ndiye ana kile kitu tunaita institutional memory. Sir, thank you for saying what you've said. Allow me to tell you two things. And I've seen very many of you who are my friends, Professor, all of you are here. The truth is, Kenya's problem is because of the deficit in leadership. Kenya's problem is we want power to go and steal our resources from our poor people. We want to be given power so that we can employ our relatives to the good jobs. We want power so that if need be, like William Ruto is doing, he employs only his people in the military, he employs his people in the police, he employs his people at the teaching profession. Then you leave me as a person who comes from a community that has no leadership, that doesn't have the presidency of this country, and you expect me to stand up and say how I love Kenya. Bishop, I cannot love a country that doesn't accept fairness, that doesn't accept justice, that doesn't have equity, that doesn't have good governance. That is why you will take William Ruto, he will kill your children and nothing happens. It is no more. That is why they will steal billions of shillings and he's dishing it out. They will come here in Murang'a here and dish out all those billions. Where are they getting them from? From your pockets. Isn't it? So kitu ningependa kuwauliza tafadhali kwa heshima. Sisi tumekuja hapa na mimi nauliza nyinyi viongozi mko hapa, Mheshimiwa Gachagua, please don't kill our dream. Keep yourselves together. Carry Matiang'i with you, carry Jamleck with you, carry Martha Karua with you, carry Justin Muturi with you. We are ready to wait for you to tell us where we are going. Because if you do not do that, all of you are going to be hanged separately by William Ruto as we watch from outside the tent. Tumesikizana? Harambee! One term.
Sasa Senator Onyonka, mpigieni makofi huyu ndugu. Asante. Kile kitu ambacho Raphael Tuju alisahau kusema ni kwamba yeye kwa sababu alikataa kufuata uongozi ule watu wa kwao walitaka. He was the first person kuleta a mobile clinic, lakini hakuchaguliwa. Ukitoka hapa uone dada yetu Sabina kando, umwambie yale ulifanya, ati mengi mpaka mobile clinic, the first one in the country, na ukaramba sakafu. Kwa hivyo watu wajue mambo hayabadiliki. Sasa nataka nichukue fursa hii nimuite kijana rafiki yangu mwenzangu kutoka kule Nyandarua, John Methu, akuje ahutubie umati.
Asante sana Senator Joe Nyutu, moderator wetu wote wawili ambaye ako na ambaye amestaafu, na viongozi wetu, kiongozi wetu mkuu Your Excellency Rigathi Gachagua, Principals wote ambao tuko nao hapa, Dr. Fred Matiang'i, Honorable Martha Karua, Justin Bidan Muturi na viongozi wengi ambao wako hapa, mpaka Waziri Lee Kinyanjui, na ukunywe maji sawa sawa. Hapa hakuna shida, mambo yote iko sawa sawa. Kwa sababu hata wewe unasikiza vile mambo yanaendelea, unaona mambo yote iko sawa sawa. Mimi nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa Jamleck Kamau, nikuletee pole zangu na rambirambi zangu kwa kupotewa na mama. Siku ile nilipata ujumbe kuwa mama ametuacha, nilikuwa ninatafuta simu yangu ili niangalie ile ujumbe wewe mwenyewe ulinitumia wakati baba yangu alikufa, kwa sababu nilikuwa nataka nishike hiyo ujumbe ni copy and paste nikutumie, ndio kama ulinidanganya siku ile na mimi nikudanganya siku ya leo. Uliniambia hakuna kitu inatoka Mungu na nyuma. Sasa hata wakati huu hakuna kitu imetoka Mungu na nyuma. Vile kulienda ndio kumeenda saa hii na mambo yote iko sawa sawa, na poleni sana. Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Mimi naitwa John Methu. Yeah, mimi naitwa John Methu. Na unaona ni mtu tu ya kawaida tu, ni kijana tu, kijana kidogo tu. Unaona moderator, kutoka siku ile tuliachana na wewe mpaka siku hizi nywele iko sawa sawa, mimi nachana sawa sawa, mambo yote inaona imeenda sawa sawa. Na mimi natoka huko Nyandarua hapa jirani yenu, na nimefurahia sana kuja kuungana na nyinyi watu ya Murang'a. Na mimi maneno yangu ni kidogo sana. Mimi nitasema tu kama vile Sabina amesema. Sabina, umesema maneno ya ukweli na mimi nimekubaliana na wewe. O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũguo auga, o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũguo auga, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ona niĩ ũguo noguo ndĩretĩkania, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũthura William Ruto na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũmũingata. Rĩu na tondu o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ithuĩ no ithuĩ twarĩ gũkũ na no ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio, na ihinda rĩa kũmũthurũka nĩ rĩkinyĩte na rĩtingĩcenjia. Na andũ aya magũthurĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda maitũ wa kaunti, magagũthura 2013, magagũthura 2017, nĩ makwendete mũno na manakwenda mũno. Ũguo ti ũru menaguo nawe, nĩ ũrĩa ũracera nake, tondũ mũcera mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũici, mũcera na gĩthĩnji. Hau no thĩna ũrĩ mheshimiwa, hatirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo. Na tũkĩenda kuga atĩ tũgũthiĩ oro na mbere. Na unajua mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza, nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number one kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe. Ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa. Ile kitu kidogo mimi naweza kuadvise kidogo tu, unajua wanaruona anarumenya. Na ithuĩ twarĩ kuo mbere yaku, mũthuri ũyũ ũrona haha, ũyũ matũraga na mũthuri ũcio mũnene waku, na akiaria arũgamĩte mbere ya andũ ahota kuona mũthuri mwega mũno. Ndio maana hawa akina Raphael Tuju wanatuchekelea, wanatuambia sisi tuliwaambia tu msichague mtu, nyinyi mkachagua hii mtu. Wacha nikwambie Raphael Tuju, kama hiyo mtu angesimama hapa hawezi nyima yeye kura. Ngai nĩ mega hende ciothe. Na ile mtu ni mkora mpaka alikuwa amejifunza nyimbo za Kikuyu, anasimama hapa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Yaani mtu mkora hata hakuna vile tungeweza kuepuka hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha Karua, usiseme ati sisi mlituambia njia tukakosea. Hata wa reverend walikuwa wanasikia Ngai wa, wanasema hii ndio mtu kabisa, mtu mwenye anatufikisha. Sasa safari ni mbili. Yeye ametutengenezea safari yake. Amesema safari yake anataka kutufikisha mahali inaitwa Singapore. Na nyinyi watatu, nyinyi si watatu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Justin Muturi, na nyinyi wote ambao mko hapa, mpaka wewe Lee Kinyanjui tutakuweka hapo ndani, kwa sababu yule anataka kutupeleka safari ya Singapore, na nyinyi mnataka tumtutengenezee basi mpya, muweke miguu mpya, ile inaitwa miguu ile kabisa sawa sawa. Tuone katikati ya basi ya Singapore na basi ya kwenda Sugoi gani itafika mbele ya nyingine. Kabla hajafikisha sisi Singapore, lazima tufikishe Sugoi. Niguo kana tiguo?
Na watu ya hapa Murang'a, mimi nataka niwapatie hope. Tumefanya hesabu. Tumefanya hesabu yote ikaisha. Watu ya Mount Kenya mnatakikana tu tuungane sisi wote nyuma ya viongozi wetu ambao wako hapa wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Na yeye Dr. Fred Matiang'i huko Nyanza ameshatuambia hapo, kila mtu amesema one term. Ulituambia hivyo. Kila mtu ameshasema one term, wewe umetuambia hivyo. Tena tulikuwa na watu wengine wanaitwa wakina Eugene Wamalwa, nao walituambia huko watu wanasema one term. Sasa hata kama kura inapigwa, Mheshimiwa Lee Kinyanjui, sasa angalia, wewe uliingia peke yako, sisi tukatoka tukiwa wengi. Hiyo hesabu itaingiana namna gani? Kwa sababu sisi tulipiga kura milioni 4, wewe umeingia peke yako mkiwa na watu watatu. Hiyo kura haiwezi jaa. So mimi nataka niwaambie muungane nyuma ya viongozi wetu, tuchague viongozi ambao tutapatiwa hapa na maneno yote itakuwa sawa sawa. Niĩ ndikwenda kwaria makĩria ma hau, niĩ nĩ niĩ ndirĩ ũteti wa kĩrĩu nĩ wokire mũhiũ mũno ndihotana naguo. Niĩ wĩra wakwa no kwĩhoka Mwathani na kũmweterera. Twaugire na mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, wĩra witũ o ta wanyu na wa gũcambia ngoma rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Na kanitha-inĩ witũ tondũ mũnene witũ arĩ haha, tũinaga ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamu magathu. He kwanja hau muno, hamwe na arĩa mamu ma ĩni, hamwe na arĩa mamu ĩni. Asanteni sana, Ngai amũrathime mũno.